Mheshimiwa Spika, katika kamati yetu ya huduma za jamii ni wazi kwamba tuna upungufu wa watumishi wa afya takriban asilimia 48. Na Mheshimiwa Spika, katika zoezi hili la uhakiki vituo vingi vya afya vimefungwa, hali inayopelekea wakina mama wengi wajawazito kuendelea kufariki. Na hata takwimu zinaonyesha kwamba tulishafikia wanaokufa ilikuwa 400 na kati ya vizazi 100,000. Leo tunaongelea zaidi ya wanawake 500 na katika vizazi 100,000. Ni kwa nini sasa serikali haiajiri wakati madaktari wako kibao na watumishi hao wako nje ya ajira? Ni kwa nini serikali haiajiri wakati watu wetu wanaendelea kufariki?
Tumekiri juu ya upungufu wa wataalamu wa afya, lakini pia ni ukweli usiopingika kwamba unapoajiri maana yake implication yake ni swala la budget. Na naamini kabisa kwa upungufu huu tulionao na idadi ya watumishi katika kibali ambacho kimetoka, wanaoenda kuajiriwa ni pamoja na madaktari. Naomba tuvute subira, tupitishe bajeti hii. Chunk kubwa ya wale ambao wanaenda kuajiriwa itakuwa ni madaktari ili kupunguza tatizo kubwa hili tulilonalo.